Uongozi wa klabu ya Simba umesema kuwa haukuwa na mpango wa kuachana na Sven Vandenbroeck aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Sport Club, na yeye mwenyewe ndiye aliyebwaga manyanga ambapo ilikuwa ni Januari 7. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV, karibu. Ni kwamba tunaambiwa kumbe Sven hakuondolewa Simba, alijiondoa mwenyewe. Na ni kwamba tu uongozi wa klabu ya Simba umesema kuwa haukuwa na mpango wa kuachana na Sven Vandenbroeck ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa timu hiyo, bali alimwaga manyanga mwenyewe. Sven alisepa ndani ya Simba mazima ikiwa ni siku moja baada ya Januari 6 kuipeleka timu hiyo hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya FC Platinum umewapa tiketi Simba kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini aliyekuwa mtendaji mkuu ndani ya klabu ya Simba Christus Magori amesema kuwa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alipigiwa simu na watu kutoka sehemu aliyokuwa anakaa Sven na kuambiwa kuwa amebeba kila kitu mpaka viatu. Nukuu anasema hatukuwa na mpango wa kuachana na Sven, ila yeye mwenyewe aliamua kuondoka, na Barbara alipigiwa simu na kuambiwa kuwa mbona kocha amebeba kila kitu kutoka kwa watu wa sehemu aliyokuwa anakaa. Ilikuwa ni asubuhi, wakati huo timu ilikuwa inajiandaa kwenda Zanzibar kwa ajili ya kushiriki Kombe la Mapinduzi. CEO alimpigia simu Sven ambapo alisema kuwa bado yupo, hana mpango wa kuondoka, ila timu imeanza safari mchana. Ndipo alipomwambia CEO kwamba kuna matatizo ya kifamilia anahitaji kuondoka, hata ambapo aliambiwa kwamba kama issue ni familia basi ilete hapa Tanzania kuna shule. Anasema kwamba ama akasema kwamba ana ofa kibao ikiwa ni pamoja na Morocco ambapo ni karibu na Ubelgiji. Sasa hapo hakuwa na namna, ikabidi tumwache aondoke. Sven kwa sasa yupo ndani ya klabu ya FAR Rabat ya Morocco akiwa na kocha mkuu wa Simba, akiwa ni kocha mkuu wa na Simba inanolewa na kocha mkuu Didier Gomes, raia wa Ufaransa. Namna hiyo, kutoka Talent Online TV sina la ziada, naomba tu nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Niseme.